Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG CharlesKichere amewasilisha kwa umma ripoti kuu ya mwaka ulioishia Juni 30 mwaka 2020 ambayo imebainisha uwepo wa ubadhirifu wa fedha za umma, ambapo baadhi ya taasisi serikali za mitaa na wizara zimetoa jumla ya hati 81 zenye mashaka. Mwanahabari wetu Michael Msilo anayo taarifa zaidi.
Kichere amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari katika uwasilishaji wa ripoti hiyo kwa mwaka ulioishia Juni 30, 2020.
Deni la serikali hadi kufikia tarehe 30 Juni 2020 lilikuwa shilingi trilioni 56.76, ambapo deni la ndani lilikuwa shilingi trilioni 15.52 na deni la nje ni shilingi trilioni 41.24, ikiwa ni ongezeko la shilingi trilioni 3.65 sawa na asilimia 7 ikilinganishwa na deni la shilingi trilioni 53.11 iliyoripotiwa mwaka wa fedha wa 2018/19. Ongezeko hilo linajumuisha ongezeko la deni la sasa hivi linajumuisha bilioni 652 za deni la ndani na shilingi trilioni 3 za deni la nje. Hadi kufikia Juni, deni hili lilikuwa likihimilika kwa vigezo ambavyo vinaangaliwa, lakini limekuwa likiongezeka kila mwaka. Niingie kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa maana TRA. Kwa mwaka wa fedha 2019/2020, Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikusanya shilingi trilioni 17.92 dhidi ya makisio yaliyowekwa shilingi trilioni 19.45, hivyo kuwa na upungufu wa makusanyo kwa shilingi trilioni 1.49 sawa na asilimia 8 ya jumla ya makisio ya makusanyo. Mamlaka ya Mapato ilikuwa na changamoto mbalimbali katika ukusanyaji wa mapato kama ifuatavyo. Kulikuwa na bidhaa zilizopita kwenda nchi jirani zenye ushuru wa forodha wenye thamani ya shilingi bilioni 5.14 ambazo hazikuthibitishwa kutoka nchini. Lakini pia kulikuwa na mafuta yaliyopitiliza muda wake kwa kukaa nchini ambayo yalipaswa kwenda nchi jirani wenye ushuru wa forodha bilioni 12.14 ambao hukusanywa. Mamlaka ya Mapato Tanzania pia ina kodi zinazoshikiliwa na kesi zilizopo katika mamlaka ya rufaa za kodi za shilingi trilioni 360 na dola za Marekani milioni 181.
Aidha, ameongeza kuwa katika ukaguzi huo amebaini matumizi yaliyofanywa nje ya bajeti ndani ya taasisi mbalimbali.
Malipo yenye thamani ya shilingi bilioni 29 milioni 659 851,120.98 yalifanyika nje ya bajeti kinyume na kanuni ya 46 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za fedha za umma kama ilivyorekebishwa. Taasisi ambazo zimefanya matumizi hayo nje ya bajeti ni Taasisi ya Sanaa ya Utamaduni Bagamoyo ambayo ilifanya milioni 153, Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS bilioni 2.054, Shirika la Uzalishaji Mali la Magereza bilioni 2.234, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori milioni 204, Taasisi ya Uhasibu Tanzania milioni 165, Mfuko wa Taifa wa Maji milioni 110, Wakala wa Barabara Vijijini na Mijini milioni 327, Tume ya Taifa katika Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO milioni 4, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mawasiliano milioni 38.
CAG Kichere ameongeza kuwa ripoti hiyo imebaini mapungufu kwenye uidhinishaji wa malipo ya shilingi bilioni 3.233.
Kukosekana kwa saini za uidhinishaji wa malipo kwenye hati za malipo kumesababishwa na udhaifu kwenye mifumo ya udhibiti katika uandaaji na uidhinishaji wa hati za malipo. Kuna hatari kwa watumishi wasio waaminifu wanaweza kutumia fursa hii vibaya na kujinufaisha. Taasisi zenye dosari kwenye kuidhinisha malipo ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, fungu namba 52, milioni 42 laki 362 elfu. Tume ya Taifa katika Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia elimu ya maana ya UNESCO milioni 1 laki 989,440. Msajili wa vyama vya siasa fungu namba 27 milioni 10 laki 489,624. Tume ya Taifa ya Uchaguzi fungu namba 61 milioni 119 laki 2 na 7,203. Ofisi ya Waziri Mkuu Ajira ya Walemavu fungu namba 65 bilioni 20 laki 155 elfu. Sekretariat ya Mkoa wa Simiyu milioni 2 laki 2 70 elfu.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.